Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an ya Sura Ar-Rum aya 33, 34, 33 na 34 yote na inaeleza mambo ya alfitra. Tukaeleza wakati wa nyuma kwamba aya hii wa idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi thumma idha adhaqahum minhu rahmatan idha fariqun minhum birabbihim yushrikun. Halafu inakuja thumma idha adhaqahum minhu rahmatan idha fariqun minhum birabbihim yushrikun. Hapa idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi thumma idha adhaqahum minhu rahmatan idha fariqun minhum birabbihim yushrikun. Leo inshallah tunaendelea thumma idha adhaqahum minhu rahmatan idha fariqun minhum birabbihim yushrikun. Aya hii ya 33 au sio? Tukasema katika darsi iliyopita kwamba tabia ya binadamu ana tabia ya kujitengenezea yeye mwenyewe baada ya kupewa uhuru na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kuna vitu fulani anajichagulia yeye mwenyewe kinyume na maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mara nyingi tunasema tunahadalika sana na uhuru tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha katika aya hii kwamba tabia hii tuiache. Tabia gani? Tabia ya kuwa mtu akiwa na kapata neema ya mali, ya uzima, ya utawala, neema nyingi tu, elimu, basi anakimbilia tabia yake, anakimbilia kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukitazama mara nyingi tabia hii tunayo. Watu wengi wanamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hao waliopata ile neema. Kitazama watu wengi wengi sana wacha Mungu, wengi ni wale ambayo waliokuwa maskini. Maanake hatusemi kama watu waliokuwa wana neema si wacha Mungu, hapana. Tunaizungumzia aghlab ya watu utakuta uzima sana, uzima hasa nafsi ya uzima aghlabian inakuja kwa watu maskini. Ilmu inakuja sana kwa watu wa maskini, sijui inafahamika. Kwa nini? Kwa sababu ukitazama uzima, maskini hana uwezo wa kula sana na chakula anachotaka, hana uwezo huu. Na ikiwa hana uwezo wa kula chakula sana, basi anapata uzima zaidi kuliko Kuwa na uwezo unakula unachotaka. Sasa ikiwa una uwezo kula unachotaka, lazima uwe na elimu hali ya juu sana ya kujua kama chakula hichi mimi nikizidisha itaniletea madhara, kwa sababu una uwezo. Pia elimu ukitazama aghlabiyan inakuja sana kwa watu maskini. Maskini na anahangaika siku nyingine akishia Mwenyezi Mungu akimlekeza kwenye mlango wa elimu, basi yeye hana mazingira mengi, yeye kazi yake ni kutafuta msaada ya kupata elimu. Lakini mtu mwenye nafasi ana mambo mengi na halafu kutokana na ile raha mali aliyonayo, basi huwa anaizarau ile elimu. Kwa hivyo hata mtu ikiwa katika raha vile vile anamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika hii aya hii, kuna aya ya kwanza, wa idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi, au sio? Wakiwa katika neema halafu wakipata maafa, basi hapa ile fitra ile itakuja na atamkumbuka. Sasa ikiwa kawahi mapema atasalimika, na ikiwa kachelewa mlango wa toba ile imefungwa, basi kaangamia. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatuamsha, anatuelimisha, anatuambia tahadharini na jambo hili. Lakini kuna watu wengine vile vile sasa akija akipata maafa fulani, mtihani, akavuka, Allahu akbar, akishavuka tu basi atarejea tena tena kwa kasi kubwa. Thumma idha adhaqahu minhu rahmatan, kisha baada ya durusi tuliyopita pale, haina haja kurejea. Thumma idha adhaqahu, thumma idha adhaqahu, adhaqahum, sio adhaqahu, thumma idha adhaqahum minhu rahmatan, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akiwarejeshea kwa kuonjesha rehma, maanake wakavuka baada ya ile maafa, ile mtihani aliyopata akavuka. Idha fariqun minhum, itatokea kikundi miongoni mwao, birabbihim yushrikun, wanamshirikisha Allah subhanahu, wanamshirikisha Mola wao. Maanake huwa wanasahau ile kuokolewa na Allah subhanahu wa ta'ala, watasahau, watarejea, wataiacha ile fitra. Idha sakatat arriyah, ikitulia ile upepo ile ya msokoto tuliyozungumza katika durusi za nyuma, wa halat al-amwaj, na ikiwa iko baharini ikatulia mawimbo yale, ile msukosuko ya bahari. Wastaqarrat as-sufun, majahazi au meli au maboti katulia pahala pake. Ala albar, shafika huko mahala pakavu. Wa hatta at-tairat, ikiwa mtihani huu unaupata kwenye ndege huko, halafu ikatua kwa usalama. Ala al-ardhi salimatan, juu ardhi kwa usalama kabisa. Yarji'u fariqun min an-nas, atarejea kikundi miongoni mwa watu, ila kufrihim, watarejea vile vile kwenye ukafiri wao. Ni mwepesi wa kusahau. Lam yu'ammim Allah subhanahu wa ta'ala lianna hunaka fariqan yakunu lahum ala hadha alhadith. Allah subhanahu wa ta'ala hakusema kama watu wote watarejea, hapana. Fariqun ni kikundi miongoni mwao. Kuna watu wengine hapana, kuna watu wengine watazidi kuingia khushu', watazidi kuonyeka, watazidi kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watazidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wengine hapana, hawana tabia hii. Wengine watarejea moja kwa moja kwenye fitra na wengine wataiacha kabisa, bali watazidi. Fallahu ta'ala yuridu min jihatin an yunabbihana. Allah subhanahu wa ta'ala kwa upande mwingine anataka atukumbushe, kiwa tunalala atuamshe, kiwa tumesahau tukumbuke, ila hadhihi alhaqiqa, atukumbushe kwenye uhakika huu hasa aliyotutajia, almarkuzatu fil fitra, ambaye imepandwa ndani ya fitra. Allah subhanahu wa ta'ala kaiweka ndani ya fitra. Hiyo ni siri yake Allah subhanahu wa ta'ala, anatuambia anatupenda ili tusije tukapotea, tukafata matamanio ya nafsi na tukafata waswasi wa shetani Ibilisi. Walmutamakkina fi al-a'maq, imeingia kabisa katika umqi ya undani ya binadamu. Wa min jihatin ukhra, na kwa njia nyingine, yanhana, anatukataza Allah subhanahu wa ta'ala an nakuna min hadha an-namt al-maghdubi alayhim, anatukataza tusije tukaingia katika kikundi, katika miongoni mwa watu ambaye walioghadhibikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nao ni nani? Mayahudi. Mayahudi sasa hivi ulimwengu mzima wameshachafua, wameshachafua ulimwengu mzima, umeshaathirika kabisa na nyendo za Kiyahudi na akida za Kiyahudi na akhlaq za Kiyahudi. Hatuwezi kutaja sana, lakini kila mmoja basirun likulli, kila mmoja basir wa nafsi yake, atazame, afungue kurasa ya nyendo zake, afungue kurasa ya taalim, utakuta kita zote katika taalim, skuli, wapi wapi, mambo ya muamalati ya kiriba na nini, utakuta mwathiriko mkubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuzindua tusipite njia almaghdubi alaihim, lakini wapi tumeathirika kwa kiasi kikubwa sana. Allah anatuzindua katika aya hii, alla nakuna min alladhina la yaarifuna rabbahum, tusiwe miongoni mwa watu ambaye wasiomjua Mola wao, illa fi shida, illa katika shida. Ukipata shida utamjua. Wewe leo unasafiri unakwenda zako huko nchi mbalimbali, unapanda ndege, hujui sala, hujui halal, hujui haram, Unakwenda siku nyingine unafanya biashara ambayo haramu, ingia ndani ya ndege huku, shafika juu kabisa zaidi ya futi 40, 50, 70 alfu huku juu, alafu ikapata msukosuko ile ndege. Vipi?
Lazima utajipeleka kwa Mungu wa haki. Lazima ujipeleke kwa Mungu wa haki lazima.
Allahu akbar. Siku nyingine unaondoka wewe pale, unapanda, ushapata tiketi yako, ushakata tiketi yako, na huko unakokwenda visa nini, ushakamilisha kila kitu, unafika airport, hata sala hujui, ila sala hujui kabisa. Na wewe Muislamu sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah, wana huna kabisa, uko katika raha kwa wakati ule, humkumbuki Allah subhanahu wa ta'ala wala huna hofu. Wewe mahisabu yako pale hakuna mahisabu kama utapata maafa juu au utapata mitihani, utafika au hufiki, yote haya hunayo kabisa. Lakini ukifika kule juu sasa, ipatikana ile msukosuko ile na watu tena anaambiwa kila mmoja akaa kwenye kiti chake, afunge mkanda vizuri, asisimame.
Fitra lako itakuja.
Fitra sasa zitakuja, utamjua bwana, utamjua ukitaka usitake, hata hii mtu ikiwa ana utamjua. Kuna mtu mmoja zamani tulipokuwa tunasoma hadithi, wanatupa maulama wetu wanatupa visa mbalimbali. Nasema kuna wakati wa majahazi wamesafiri watu aina mbalimbali. Basi ilipofika katikati ya bahari haoni kitu chochote isipokuwa maji tu, kapigwa dharba ile jahazi ile, ikawa watu sasa kila mmoja anamuita Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sasa mpaka watu wengine kwa lugha mbalimbali. Yule Mwarabu akasimama akamwambia, ya Rabbi, niokoe peke yangu, mimi ndiye nakujua jina lako kwamba wewe Allah. Hawa wote hawajui, maanake wanataja majina sio jina lako khalis. Sasa mie ndio naijua jina lako, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wa huwa yurid an nataarafa ilayhi fi ar-rakha. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kwetu sisi tumjue wakati wa raha, tumjue Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa raha. Vile ukiwa mzima wewe au kijana, inatakiwa umjue Allah katika hali ya ujana, ile jana, sio umjue katika hali ya utu uzima. Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya ujana, sio katika hali ya ujana nasema mie bado. Bado wangapi wanaikufa vijana, wazee wapo? Hiyo si akili. Umjue Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya ujana. Ukifika katika hali ya utu uzima tena inakuwa ni kama unalazimishwa tu, maana yake huna budi tena, ujana wako usha kutoka sasa, huna budi. Na laiti kama utarejeshea ule ujana kwa wakati ule, basi siku nyingine utakuwa utafanya makubwa zaidi kuliko ukiyafanya yale zamani. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anatujulisha katika aya hii tumjue katika ujana, katika uzima, katika utajiri, katika utawala, katika neema aina yoyote, tusingojee tupate shida ndiyo tumjue. Inafahamika vizuri eh? Yeah. Na ukifanya hivyo Allah kaahidi, ukimjua katika raha, ukimjua katika raha, basi Allah kaahidi kwamba naye atakujua katika shida. Imefahamika? Atakujua katika shida kwa ushahidi gani? Kwa ushahidi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kasema nini? Kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, taarafa ila Allah, umjue hasa Allah subhanahu wa ta'ala. Taarafa ila Allah fi raha, umjue Allah subhanahu wa ta'ala wakati ikiwa na raha, raha ya ujana, raha ya uzima, raha ya neema aina yote vile. Yaarifuka fi shida, na yeye atakujua katika shida. Wajua, katika hadithi hii tuna Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa ilmu kubwa ya dua. Hii dua hii, wajua dua Mwenyezi Mungu haikubali dua ya mtu asi. Mtu asi haikubali dua yake. Dua anaikubali Allah subhanahu wa ta'ala ya mcha Mungu. Ndio kaona watu wakiwa na jambo lao wataka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, utaona mambo mengi huyaondoa. Ikiwa ana ila ya kuvuta sigara, basi ataacha kabisa mpaka ile harfi ya sigara mdomoni imtoke. Ikiwa na upungufu wa kusali sunan hizi, basi atazidisha sana sunna, atazidisha sana kufunga sunna, atazidisha sana kutoa sadakati, atazidisha kuwa na akhlaq nzuri kwa wazee wake, tabia nzuri kwa wazee wake, anazungumza maneno mazuri kwa wazee wake, anazungumza maneno mazuri kwa ndugu zake, kwa majirani, kwa jamii. Maana yake awe na akhlaqi nzuri. Sijui inafahamika. Utakuta mambo mengi anayaacha na mambo mengi ya khairat anazidisha. Ndio khilafa anaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumwomba. Unafahamu haya? Katika aya hii Mwenyezi Mungu anatufundisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam kafasiri hii aya. Kafasiri kwa vipi? Katuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ta'arraf ila Allah fi ar-rakha ya'rifuka fi shidda. Umtambue Allah subhanahu wa ta'ala, jikaribishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati wa raha, atakujua naye katika shida. Hakadha bisighati ta'arraf, maana tafaal katika ta'arraf inakuja katika sigha ya tafaal التي تقضي الاجتهاد, ambaye alipotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ta'arraf ila Allah, inakuja katika sigha ya tafaal na maana ta'arraf kwa shadda, ujipatishe kazi, hangaika, jipinde, usio mvivu, amka usiku, usali, funga sala za sunna, fanya khairati, harakati.
Fataarraf ila Allah waf'al kulla ma shay'in, waf'al kulla shay'in yuhibbuhu Allah, na ukijikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala wa ujithibitishe wewe mwenyewe, ujisome wewe mwenyewe kwamba anta mu'minun billah, wewe ni mu'min hasa na muumini Allah subhanahu wa ta'ala. Annaka mu'minun bihi wa muqirrun biqudratihi wa hikmatihi, na unakiri hasa kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo na ana hikma. Wa annaka mumtathilun li amrihi, na wewe unafuata kabisa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wataaruf ila Allah wal-ittisal bi, na kujiarifisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa na mawasiliano naye. Wasiliana naye Allah subhanahu wa ta'ala, fanya mawasiliano. Mawasiliano kwa njia gani? Bidhikr watasbih, wa kumtaja na kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala, wa ziyaratihi fi baitihi, na kwenda kumzuru Allah subhanahu wa ta'ala katika nyumba yake. Unajua nyumba ya Mwenyezi Mungu?
Muka.
Ha?
Alhaji.
La, nyumba Mwenyezi Mungu na pia inaingia alhaj, maana yake msikiti. Nyumba Mwenyezi Mungu, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Hizi nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, si nyumba hana mahala pa kukaa, la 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 la, tusende huko ni hatari. Wasalati wadua, na kusali na kuomba, wa tilawati alquran, na kusoma Quran, wa mukhtalifa a'mal albir, mambo mema aina mbalimbali watekeleza, usizarau kitu kabisa. Bihadha itafika sila yako, silatuka bihi. Kwa hapa ndiyo maana ya kuwasiliana na Mola wako kwa njia namna hiyo. Hatta idha ishtadda bika al-amr, ukifikwa na jambo kubwa sana, tajid at-tariq, utapata njia kabisa, mumtaddan bainaka wa baina, njia iko wazi kabisa kati yako na Allah subhanahu. Lakini leo utamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na maasi mengi unayafanya. Wajua makafiri wanajua hilo, wana makafiri wanaogopa sana Waislamu, wakasema sisi hatuwawezi Waislamu hata tukiwa na silaha gani. Muislamu anatisha bwana, lakini miaka mingi walikaa vikao aina mbalimbali, ambie tuwafanye nini hawa Waislamu mpaka tuwaweze. Kaambia hakuna njia isipokuwa tuwabadili tu. Ukishawabadili tutaweza. Tuwabadili namna gani? Sheikh Ramadhani, si unajua mbadiliko? Ha? Ha? Mbadiliko zile ile Qur'ani unaweka upande, inabakia kuisoma tu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inabakia unamsifu tu, lakini unamsifu kwa maulidi na kucheza na nini na kila kitu.
lakini humfuati awamir zake, huzifuati. Unafahamu? Basi wanafanya juhudi kubwa sana ya kumbadili Muislamu ndio wakaweza kumdhibiti, lakini Muislamu hasa akiwa hawezekani kabisa. Sio Muislamu hasa aliyekuwa anafuata Qur'an, anamfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawezekani. Sasa ndio wakafanya njia hii. Ukitazama ufasiki imeenea duniani, Muislamu leo anabakia Muislamu jina tu, anabakia Muislamu jina tu. Na tatawassal silatuka bihi hatta idha ishtadda bika al-amr tajid at-tariq mumahhadan bainaka wa bainahu, utakuta njia kabisa imewekwa safi kabisa hapo. Kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ni mubashir, akiwa apiza tu basi, hata bila kuwa na bunduki wala chochote, anakuapiza tu, mwambie dua, utakuta unaangamia. Walillahi almathalu al'a. Tukipiga mfano tuseme hivi, walillahi almathalu al'a, lakini tunaweza tukapiga mfano ili ikaribie ile ufahamu wetu upate kufahamu, lakini sivyo kabisa. Kimbilia kusema walillahi almathalu al'a, Mwenyezi Mungu mfano wake ni mkubwa sana, sio kama hiyo. Lakini kwa kufahamu mfano wa mtu mkubwa, raisi, waziri, nani katika madaraka makubwa, unataka jambo kwake, utafanyaje? Utakwenda hivi hivi kukuvamia? Haiwezekani. Utahangaika mpaka utafute wasta, mtu aliyekuwa na anajuana naye. Ikiwa kuna ombi fulani unaitaka kwake, utahangaika kweli kweli mpaka uonane naye, halafu akusaidie ile jambo unalotaka. Wewe chukulie mfano hili, si jambo la walillahi almathalu al'a. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile ukitaka jambo kwake uhangaike, uhangaike, kwa sababu ndivyo alivyoweka, ndiyo sunna yake, ndiyo aliweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usitumie akili yako wewe unavyotaka wewe, hapana. Nidhamu aliyopanga Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo. Usilete tena ujuaji kwa sababu wewe una elimu. Hiyo yote haya yani asbabu zile ndio muhimu sana. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, lakini akafanya nini? Fa atba'a sababa, akazifuatilia zile asbabu ndio akafanikiwa. Wahakadha tabu albashar, hivi ndiyo tabia ya binadamu. Tabia ya binadamu ni hivi, ni kuipoteza ile fitra. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha kwamba tusipoteze fitra, ni hasara kwetu. Kwa hivyo wa nahnu idha darabna almathal bihadha Falakay nuqarrib almaana, basi tukipiga mfano wa mifano nyingine ya tupate kufahamu, basi tunaikaribisha ile maana ili upate kufahamu. Lakini wapi? Wa anta idha lam tataarraf ila Allah fi waqti ar-rakha, ikiwa wewe hukutaka kumjua Allah katika wakati wa raha, fa innaka mata ishtadda bika al-amr, wakati ukifikiwa na mambo, wa dhahabta ilayhi, na ukamwendea kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe hukutaka kumjua wakati wa raha, Allah hukutaka kumjua wakati wa raha, lakini ukija ukipata shida sasa, na atakwambiaje Allah subhanahu? Yaqulu laka innaka lam tataarraf alayya fi waqti ar-raha, hukunijua wakati wa raha, wakati nilipokupa neema hukutaka kunijua. Fa ana al'an la a'rifuk, hivi sasa mimi sikujui, na wewe vile vile, maana sikubali dua yako, maombi yako sitakukubalia. Wala ashmiluka biriayati, wala sikulindi hasa kuacha na matatizo yako haya. Wala birahmati, wala rehma zangu sikupi. Wala asgha liduaika, wala sisikilizi hii dua yako. Wala astajibuhu, wala sitaitikia kabisa. Matokeo yake ni haya. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya hii ili tupate kufahamu. Hadha huwa almaana alladhi yuriduhu Allah ta'ala bihadhihi alaya. Hii ndiyo maana Mwenyezi Mungu anataka kutueleza katika aya hii, na haya ndiyo anavyotaka yeye ili tuitekeleze na sisi ili tupate kusalimika. An yubayina lana tabi'ata tibaa albashar, atubainishie sisi tabia ya kibinadamu. Tabia ya kibinadamu ndio, na ukitizama utakuta vile vile hakuna mbadiliko. Kidogo tu tukipata raha tunamsahau Allah subhanahu, tupata shida tunamkimbilia. Jambo ambaye la yardaha Allah subhanahu wa ta'ala haridhii ni jambo hili. Wainabihana, na anatuzindua Allah subhanahu wa ta'ala ile khataiha, kutoka kuingia kwenye makosa haya, wa khatariha, na ukhatari wake. Wayuhadhiruna min an nakuna min haula, anatuhadharisha tusiwe miongoni mwa hawa ambayo liannahum ghadaba Allah alaihim, sababu wao walighadhibikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tusikubali sisi kufuata nyendo zao. Ikiwa hatuna hila, lazima sisi Waislamu tuungane katika taalimu zetu, tuwafundishe watoto wetu, tunafahamu, tuwafundishe watoto wetu Qur'an, tuwafundishe hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwafundishe mambo ya sala, tuwafundishe mambo ya taalimu. Kwa sababu washatukalia vibaya hao, wanataka tuathir kabisa, wataka kutungoa kabisa katika maadili ya Kiqur'an na maadili ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatufikisha mahala pabaya mpaka ikawa sisi tukipata shida tukimwomba Mwenyezi Mungu hakubali dua zetu. Inafahamika vizuri ha? Aya hii thumma idha adhaqahum, hii thumma hii wataalamu wa lugha, wataalamu wa nahwi, hii thumma wanaita harf atf. Hii thumma inaitwa harf atf litartib watarakhi, inakwenda Kwa utaratibu na uwepesi. Na hii thumma hii ni katika harfu nane alitaja Al-Hariri, alim wa nahwi, asema walharfu ma laysat lahu alama, walharfu ma laysat lahu alama faqis ala qawli takun allama. Harfu haina alama, faqis ala qawli takun allama, basi ifata haya maneno yangu utakuwa allama. Mithaluhu, mfano wa hizo harfu, mithaluhu hatta wala wa thumma wa hal wa bal wa law wa lam wa lamma. Mithaluhu hatta wala wa thumma wa hal wa bal wa law wa lam wa lamma. Mfano wake hatta wala wa thumma, mithaluhu hatta wala wa thumma wa hal wa bal wa lam wa lamma. Ngapi? Nane. Na katika harfu nane hii moja ni thumma, ni harfu, lakini inaitwa, inakuja wakati mwingine nafikiri fani hii tutagusia kidogo ili wapate fahamu, lakini watu wengi hawafahamu fani hii, ni wachache sana. Na hii idha thumma tushajua kama ni harf atf, lakini ni nini? Litartib والتراخي. Idha shartiya, hii idha inakuja wakati mwingine dharf, na hapa idha shartiya. Wa jumlatu adhaqahum, jumla ya adhaqahum baada hii shartiya dhaqahum fi mahali jar, hiya dhaqahum fi mahali jar idafatan lidharf, ni idafa kwa hii الظرف. منه حال، لأنه كان في الأصل لرحمة، رحمة، نهي رحمة مفعول به ثاني، مفعول به ثاني. إذا الفجائية، إذا maana kuna mbili hapa, kuna idha ya kwanza na idha ya pili. وهي رابطة لجواب إذا الأولى، inafungana na idha ya kwanza. Kuna idha ya kwanza na idha ya pili, inakuwa ni rabita lilula bishartiha wa shartiha, وهي تختلف الفاء في الربط فهي تخلف الفاء في الربط، inakalia faa katika mfungamano. Na fariqun, utasikia hii fariqun inatia dhamma, fariqun inakuwa hii ni mubtada. Fariqun minhum, fariqun mubtada, na halafu inakuja minhum itakuwa sifa. Na fariqun minhum Hii birabbihim mutaallaqan biyashrikun, mutaallaqan biyashrikun, wa jumlatu yashrikun khabar au wataalamu wa nahwi.
Nahwu ala hizo hizo ala za nahwu.
Inafahamika vizuri ha? Inshallah tutagusia kidogo kidogo ili ipate, ikiwa sisi hatufahamu, kuna watu wengine wanaisikiliza watafahamu. Watu waliingia kwenye fani ya nahwi watafahamu. Hapo inshallah kwa ufupi maksudio ya aya hii, thumma idha adhaqahum minhu rahmatan idha fariqun minhum birabbihim yushrikun. Kuna suala? Naam, tafadhali.
Munibina ile nasema munibina ilayhi, anajua na
Hii tushaipita.
Tafsiri ya ile muridi.
Munibina ilaihi maana yake wanategemea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya
masannas
wa idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi, maana wanategemea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtegemea. Fahamu? Ikiwafika maafa ile na wao walikuwa wajisahau, basi watamuomba Allah, watamuomba Mola wao hali ya kuwa wana inakuja maanake katika nyoyo zao ile fitra inajitokeza hasa, si kwa ajili ya ilania, inajitokeza moja kwa moja, kwa sababu ile shida ndiyo inayofanyisha ndiyo ikatoka ile fitra. Thumma idha dhaqahum minhu, tena akiwaongesha maanake ile kutaka kuwarejesha kwenye maanake akawasalimisha sasa, ile shida ile ikawatoka, wakaja kwenye raha sasa. Allahu akbar. Kuitatazama rahmatan idha fariqun minhum, kuna kikundi, sio wote, wengine wataonyeka na watakuwa wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala zaidi kuliko wanapomkumbuka zamani, na wengine watamaasi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko watamsahau kuliko walivyokuwa wakimsahau zamani. Maanake hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha tabia ya binadamu, kwa sababu tabia ya binadamu yeye anaijua mwenyewe kuliko sisi, ndiye aliyetumba, au sio? Basi kwa hivyo anatufundisha ile tabia yetu Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuumba vile, na akatupa khiari. Sasa ile khiari ile ni neema, lakini pia ni nakma. Shafahamu vizuri ni neema kwetu, lakini pia ni nakma. Ikiwa ile khiari tukajipeleka kwa kumtia Allah subhanahu wa ta'ala ni neema kwetu, lakini kile khiari ile tukamsahau Allah ni nakma kwetu. Naam, kuna swali lingine? Baada ya hapo inakuja aya hii nyingine, liyakfuru bima atainahum fatamatta'u fasawfa ta'lamun. Inshallah tutakuwa naye kesho hii aya.
Lakini mtu ikiwa hajafahamu mahala au nini wala
Yushrikun fahamu za watu mara nyingi itakuwa yeye ni Muislamu na nini, ile inamwingilia kwa mtu mwingine anafikiri mushrikun kwamba labda anaegemeza katika mambo yake jambo jingine, au kutegemea
la shirki, inshallah tukuitaja shirk. Kuna shirk al-kubra, shirk as-sughra.
au kulipwa kwake yeye pengine hatekelezi yale maadili.
Inshallah tutakuja ifahamu. Wakati mwingine shirki inakwenda na matao mengi sana, na hili jambo ambalo ni hatari kwetu kusema kweli, imeingia hii shirki, imeingia, itafika pahala mpaka ukitizama maduka kuweka masanamu yale madukani yale sanamu uchi, wakati mwingine nini ile unakusudia nini pale pale hasa unataka nini pale? Unakusudia kuweka masanamu wanawake wanaume uchi pale, sanamu hasa, unafahamu, ya fedheha, kuweka dukani kwako wewe Muislamu, unakusudia nini? Sheikh Ramadhan, unakusudia nini sasa? Ile nini ina maana biashara yako haiwezi kwenda ikiwa hukuweka riziki, haikufiki bila kuweka. Astaghfirullah, la ilaha illa Allah Muhammad rasul. Hii ndio utasikia hii, utakuta hili neno ni ndogo, lakini pia ni shirki.
Ile nguo inaonekana hasa ikikaa mwilini inakaa hivyo.
Ni hatari, tuko hatarini sana. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.